السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. معاشر المسلمين, tuna furaha kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukutana katika nyumba hii tukufu miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukakutana mahali bora miongoni mwa sehemu bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na yule mmoja katika masahaba, ni sehemu gani bora zaidi na ni sehemu gani ambazo ni mbaya zaidi, Mtume akamwambia yule sahaba, sina jawabu la swali lako, ni mpaka Jibrili atakaponiletea jawabu lako. Baada ya muda kidogo, Mtume akamwambia yule bwana, Jibrili ameniletea jawabu, asema sehemu bora zaidi ni sehemu ambazo kumejengwa misikiti, na sehemu mbaya zaidi ni sehemu ambazo kumejengwa masoko. Kwa hivyo hapa tulipo ndugu zangu, tuko katika sehemu bora zaidi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul biqa'i almasajid wa sharrul biqa'i alaswaq. Bora zaidi ya viwanja ni viwanja ambavyo ndani yake kumejengwa misikiti, na shari zaidi ya viwanja ni viwanja ambavyo ndani yake kumejengwa masoko. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatilie nuru makaburi yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema zamani utakapofika wakati wetu wa kuondoka hapa duniani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu kama Qur'ani inavyosema, aliwaeleza malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na malaika wakamjibu yale ambayo walimjibu Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yasfiku fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, wataka kuumba mtu ambaye atafanya uharibifu, atamwaga damu, wakati sisi tuko twafanya tasbihi, twakutakasa. Mwenyezi Mungu akawajibu malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nayajua mambo ambayo nyinyi hamuyajui. Kwa ufupi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akamuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba Nabii Adam, akawaamrisha malaika wamsujudie Nabii Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis, malaika wote wakamsujudia Nabii Adam isipokuwa Ibilisi peke yake ndiye aliyekataa kumsujudia baba yetu Adam alayhi assalatu wassalam. Mwenyezi Mungu alimuuliza, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, ni kipi kilichokuzuilia kusujudu wakati nimekuamrisha? Jawabu la Ibilisi sote twalifahamu, alimwambia Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umemuumba huyu kutokamana na udongo na mimi umeniumba na moto. Na kwa mtizamo wa Ibilisi ni kuwa moto ni bora kuliko udongo, akajifanya yeye ni bora kuliko Nabii Adam alayhi salam ambaye ameumbwa na udongo. Mwenyezi Mungu akamteremsha, qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, teremka. Haya mambo yalifanyika mbinguni. Mwenyezi Mungu akamwambia Ibilisi, shuka kutoka mbinguni, kwa sababu hufai kufanya kibri na ilhali uko ndani ya pepo. Na hii ni dalili ya kuwa watakaoingia peponi ni wanyenyekevu peke yake. Pepo ya Mwenyezi Mungu haikaliwi na watu wenye kiburi, watu wenye kujiona kuwa wao ni bora, watu wenye kujisikia kuwa wao ni watukufu. Watu hao hawaikai pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia fakhruj minha, toka peponi, fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Iblis baada ya kutolewa peponi hakutubia wala hakujuta. Alimwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, basi ya Rabbi, maadamu ushanitoa ndani ya pepo yako, mimi niongeze muda, andhirni, ningojeleze, yani nisife haraka, nipe muda wa kuishi, niishi miaka mingi mpaka siku ya Kiyama. Ikifika ile parapanda ya kwanza kuviviwa, na mimi iwe ndiyo siku yangu ya kufa. Mwenyezi Mungu akamwambia fa innaka minal mundharin, ikiwa maombi yako wataka kuishi mpaka wakati wa mwisho wa dunia, nimekupa hiyo nafasi uishi mpaka mwisho wa dunia. Iblisi akamwambia Mwenyezi Mungu, na hapa ndipo mahali tunapopata kasisi katika mazungumzo yetu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, fabima aghwaitani, ya Rabbi, kwa sababu ushanipoteza na kwa sababu ya Rabbi umenipa nafasi niishi mpaka zama za mwisho. Akamwambia Mwenyezi Mungu, la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umenipoteza, basi na mimi nachukua ahadi kwa hawa viumbe watakaotokana na huyu nitawapoteza, nitasimama mbele yao niwapoteze. Nikiona mbele yao hawapotei, nitasimama nyuma yao niwapoteze. Nikiwaona kwa nyuma siwezi kuwapoteza, nitasimama upande wa kuliani niwapoteze. Nikiona upande wa kuliani hawapotei, nitasimama upande wa kushotoni niwapoteze. Amwambia Mwenyezi Mungu, nitahakikisha wala tajidu aktharahum shakirin, nitahakikisha wengi wa hawa unaowaumba hawa hawatokushukuru. Mwenyezi Mungu naye akamwambia, ukhruj minha madhuman madhuran laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in.
Mwenyezi Mungu akamwambia wewe toka tu, nenda. Hawa nitakaowaumba kutokana na huyu Adam huyu. Yeyote ambaye ukiketi mbele yake utampoteza, au nyuma yake, au kuliani, au kushotoni, yeyote atakayekufuata basi wewe na huyo atakayekufuata nyote nitawatia motoni. Ndugu zangu, nimeyazungumza haya, nataka tutoke na sura ya kwanza katika mazungumzo yetu ya kuwa ahadi ya Ibilisi mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuwa atampoteza mwanadamu. Tena atampoteza kwa namna yoyote. Atasimama mbele yako ajaribu kukupoteza. Akikuona hakukupata atakuja sehemu ya nyuma. Akikuona hakukupata atakuja upande wa kuliani. Akikuona hakukupata atakuja upande wa kushotoni. Yeni Ibilisi ahadi aliyoichukua mbele ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo ndani ya Qur'ani ni kuwa atahakikisha kwa namna yoyote, lolote liwalo, vyovyote vitakavyokuwa, lakini nitahakikisha kama ni motoni siendi peke yangu, na sio nitakwenda na mtu mmoja, nitahakikisha ninakwenda na umma. Amwambia Mwenyezi Mungu, wala tajidu aktharahum shakirin, nitahakikisha wengi hawatokushukuru. Na ndio kusoma kwenye Qur'ani, ndugu zangu, utamkuta Mwenyezi Mungu akitutahadharisha akituambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Jamani, huu shetani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni ni adui. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifuate hatua. Si kwamba shetani akitaka kupoteza au kupoteza mara moja. Shetani ana njia, yani atakufuata kwa njia hii, akikukosa atakuja kwa njia nyingine. Akiona njia hizi tatu nimezifuata sikumpata, atageuza mbinu nyingine, akufuate kwa njia nyingine. Akiona hizo mbinu atabadilisha mbinu. Mwenyezi Mungu asema la tattabi'u khutuwati shaitan, msizifuate zile hatua za shetani, kwa sababu atakayefuata hatua za shetani huyu atakuwa amepotea. Sasa ndugu zangu, hatua za shetani ni zipi hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametueleza? Naam, tumeiona Qur'ani yasema kuwa sheitani ameapa atatupoteza kwa namna yoyote, na Mwenyezi Mungu asema sheitani ana hatua za kumpoteza mwanadamu. Swali litakuja, hizi hatua za sheitani kumpoteza mwanadamu ni zipi? Ni mambo gani ambayo mwanadamu akiyaona ajua hizi ni hatua za sheitani? Kila mwanachuoni amezungumza lake, lakini miongoni mwa waliozungumza hatua za shetani kwa lugha nzuri nyepesi ni al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yeye ametaja njia saba. Asema shetani hukufuata kwa njia hii, akikukosa hukufuata kwa njia hii. Asema njia ya kwanza ambayo hukufuata, hujaribu kukutia wasiwasi umkufuru Mwenyezi Mungu, uitakidi kwamba miungu ni wawili, uitakidi ya kwamba kuna Mungu atakayekusaidia mbali na Allah. Hii ni njia ya kwanza. Akikuona imani yako ni thabiti, hakukupata, hukutafuta na njia ya bid'a, yale mambo ambayo kwamba hayakufanyika wakati wa Mtume, mambo ambayo kwamba ni ya munkar, yeye hujaribu yale mambo kukutia katika moyo wako ili uyafanye mambo kama yale. Akikukosa upande huo, hukujia kwa njia ya tatu, njia ya al-kabair, hukutia hamu ya kufanya madhambi makubwa. Wataka kuzini, wataka kula riba, wataka kusengenya, hukujia kwa njia hiyo. Akikukosa kwa njia ya madhambi makubwa, akikuona madhambi makubwa huyataki, hutaki kuzini, hutaki nini, Ibilisi hukutafuta kwa madhambi madogo. Haya madhambi madogo haya, kumtemea mtu mate, kumwangalia mtu kwa jicho la dharau, wakati wewe waona ni madhambi madogo, lakini ndugu zangu, zile kuni ndogo ndogo zikikusanywa zikiwa nyingi huwa si kidogo tena. Na yale madhambi madogo madogo yale unayoona ni madogo, siku yakikusanywa yakiwa mengi huwa ni madhambi makubwa, si madhambi madogo tena. Kwa hivyo akimkosa mwanadamu kwa upande wa madhambi makubwa, Al-Imam Ibn al-Qayyim asema Ibilisi hugeuza barabara akamfuata mwanadamu kupitia kwa yale madhambi madogo madogo. Akimkosa mwanadamu kwa madhambi madogo madogo, Humfuata mwanadamu kwa mambo ya mubahati. Mubahati ni mambo halali kuyafanya, lakini mambo yale ukiyafanya hukupotezea muda kuyafanya mambo ambayo ni muhimu zaidi. Mubahat ni mambo ambayo si haramu kuyafanya, ni halali, lakini mambo yale ukiyafanya ya kupotezea muda kufanya mambo ambayo ni muhimu zaidi. Sasa Ibilisi akikukosa kwa upande ule wa madhambi makubwa makubwa na madogo madogo, hukutafutia mambo ambayo ni mubahati. Na mtu akikwambia utamwambia lakini halali. Kwa mfano, dakika 90 au jisaji moja na ambalo umeketi waangalia mpira, na mpira ni halali kuangalia, wala si haramu kuangalia, lakini mpira ni jambo ambalo kwamba ni mubah. Atakushughulisha na jambo la mubah, kwa mfano kuangalia mpira, akakuachisha jambo la muhimu zaidi ambalo leo ungelifanya ungelipata thawabu ndani yake. Sasa wakati wajitetea wasema, lakini mpira ustadhi ni halali mtu kwa... Naam, ni halali, wala hakuna anayesema kwamba mpira ni haramu, bali kuucheza ni moja katika mazoezi ambayo Uislamu umetufundisha. Lakini unapojishughulisha na jambo la mubah kwa muda mwingi zaidi ukaacha mambo ambayo ni muhimu, hiyo ni katika njia ambayo sheitani huitumia ili kumpoteza mwanadamu. Njia ya sita ambayo ameisema Ibn Qayyim al-Jawziyya, njia ya Ibilisi kujaribu kumpoteza mwanadamu baada ya kumtafuta kwa njia zote tano. Amemtafuta kwa njia ya shirki, amemkosa. Njia ya bid'a amemkosa. Njia ya madhambi makubwa amemkosa. Njia ya madhambi madogo amemkosa. Amemtafuta kwa njia ya mubahati amemkosa. Ibn al-Qayyim yasema Ibilisi huja kwa njia nyingine ya sita. Njia yenyewe njia gani? Hukuonyesha yale mambo ambayo si muhimu, ukaitakidi kwamba ni muhimu, ukayaacha yale ambayo kwamba ni muhimu. Njia ya saba na ya mwisho, Ibn al-Qayyim yasema, na ukisoma maelezo yake ni marefu, asema ni njia ambayo hata mitume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwafuata na njia hiyo, na akimkosa mwanadamu na njia hiyo, ndipo Ibilisi hukata tamaa. Njia gani? Asema ni njia ya taslitul jund, huwatuma wanajeshi wake wengi wakamzunguka mwanadamu, kila mmoja akatumia mbinu yake. Akimpata mwanadamu kupitia kwa wafuasi wake ni sawa, akimkosa mwanadamu yule basi hukata tamaa akaangalia mambo mengine. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qur rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume mara kwa mara, jilinde na kule kuguswaguswa na shetani. Mara kwa mara ukiketi mwambie Mwenyezi Mungu, rabbi inni a'udhu bika min hamazati shayatin, ya Rabbi nakuomba ya shetani asiniguse, ya Rabbi shetani asinipitie, ya Rabbi wala shetani asinihudhurie. Mwenyezi Mungu akimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, nikizungumza haya ya Ibilisi kupoteza watu kwamba ana njia zake, tatizo si Ibilisi kupoteza binadamu. Hii ni ahadi ameichukua kabla hatujaumbwa. Tatizo ni mwanadamu kumsaidia Ibilisi kumpoteza mwanadamu. Ndugu zangu, nukta hii naomba tuondoke nayo muhimu. Kuna wakati mwingine mambo tunayoyafanya sisi ni msaada wa Ibilisi, tumsaidia azidi kumpoteza mwenzetu. Yani kuna mambo mimi nikiyafanya namsaidia shetani kumpoteza ndugu yangu. Kuna mambo ndugu yangu akiyafanya yuwamsaidia shetani kumpoteza mtu mwingine. Kwa hiyo kuna binadamu katika sisi ambao ni wasaidizi wa sheitani katika kuwapoteza binadamu. Yaweza kuwa ni mimi, Mwenyezi Mungu anilinde. Yaweza kuwa ni wewe, Mwenyezi Mungu akulinde. Yaweza kuwa ni mwingine, Mwenyezi Mungu amlinde.
Yawezekana tuko msikitini twaswali, kumbe tukiondoka ndani ya msikiti sisi kwa upande mwingine ni wasaidizi wa shaitani katika kuwapoteza wenzetu ambao ni binadamu. Na nitataja ndugu zangu kwa dhiki ya wakati baadhi ya sura ambazo mwanadamu kipindi anapofanya sura zile ajue ni msaada amsaidia shetani kumpoteza mwanadamu. Swali la kwanza, yawezekana? Naam, yawezekana. Yawezekana mwanadamu kumsaidia shetani kumpoteza mwanadamu? Naam. Sikiza hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wakati wa Mtume akiitwa Abdullah, katika vitabu vingine anasema akiitwa Himar, punda. Huyo bwana alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mtu apenda mzaha mzaha. Yeye ni mtu apenda mambo ya jokes jokes hivi. Hata wakati mwingine akimwendea Mtume akimfanyia mzaha Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akicheka. Safari moja alitembea akaona mtu yauza zabibu, akamwambia yule bwana, zabibu shilingi ngapi? Yule akamwambia ni kiasi fulani. Akamwambia nipe zabibu, zabibu nyingi, pesa zangu. Akamwambia pesa zako utakuja kwa Mtume pale, nitakuwa nina pesa nitakupa. Yule bwana akachukua zabibu akampelekea Mtume, akamwambia nimekuletea zabibu zawadi ya Rasulullah, zawadi hii nakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akala, akawapa maswahaba wakala, zabibu zikaisha zote. Mwenye zabibu akaja akamwambia yule bwana, nataka pesa ya zile zabibu. Yule bwana ni mtu wa mzaha, akamwambia Mtume, akamwambia yule bwana utalipwa na yule, akamshiria Mtume. Mtume akamwambia kuna nini? Akamwambia zile zabibu nilizokuletea sasa mwenyewe ankuja ataka pesa. Mtume akamuuliza, so niambia ni zawadi umetuletea? Akamwambia Mtume, hakuna zawadi ya bure ya Rasulullah, ushakula lipa. Mtume akacheka, kisha Mtume akaamrisha yule bwana akapa pesa zake. Basi ni mtu wa mizaha mizaha kama hiyo, alikuwa akimfanyia mzaha Mtume, akiwafanyia mzaha kina Sayyidina Uthman, akiwafanyia mzaha kina Sayyidina Bakar. Yani Mwenyezi Mungu alimuumba ni mtu kila wakati ukimuona yuwacheka, kila wakati ukimuona yuwa smile, kila wakati ukimuona mwenyewe apenda mzaha mzaha, mpaka Mtume akamwambia maswahaba, huyu ataingia peponi huku yuwacheka, namna alivyokuwa mwenyewe ni mtu wa furaha. Allahumma ja'alna minhum. Tatizo lake lilikuwa ni moja tu, alikuwa mlevi. Hii ndio tatizo lake. Pamoja na yote mazuri alikuwa nayo, lakini alikuwa mlevi ajabu. Akiona pombe harudi nyuma, hata ukamwambia nini. Yule bwana alikuwa akinwa, akiletwa mbele ya Mtume akila mboko. Mboko za pombe ni 40, akila mbati 40, kisha akiondoka. Pombe likisha kumshuka, akitembea tembea, akiliona jengine, yuwashindwa kuvumilia, yuanwa tena, yuwapokotwa tu mbele ya Mtume, yuwala mbati 40. Safari moja alipoletwa wakati wa lambati, mmoja katika masahaba waliokuwa wakimla zile mbati akasema, laanahu Allahu ma akthara ma yu'ta bihi, Mwenyezi Mungu amlaani, mbona yuwaletwa sana huko liwa mbati kupigwa kwa sababu ya pombe, Mwenyezi Mungu amlaani. Sasa angalia, Mtume amwambia yule sahaba, akamwambia, kuna riwaya nyingi katika hadithi hii. Kuna riwaya Mtume alimwambia la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu, usimlaani, pamoja na kwamba ni mlevi lakini yumpenda Mungu na Mtume. Kuna riwaya imekuja Mtume alimwambia yule bwana la takun aunan lishaitani ala akhika. Katika riwaya nyingine la takunu aunan lishaitani ala akhikum, msimsaidie shetani kumpoteza mwenzenu. Na ndipo hapa wanazuoni wakasema mwanadamu aweza akawa yeye ni msaada yuwamsaidia shetani kuwapoteza watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume aliwaambia maswahaba, musiwe nyinyi ni wasaidizi wa shetani juu ya kumpoteza mwenzenu. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanadamu aweza akawa ni msaada wa shetani. Miongoni mwa njia za shetani, miongoni mwa njia za mwanadamu kumsaidia shetani kuwapoteza binadamu kwa haraka haraka ni kumuaibisha mtu aliyefanya dhambi baada ya kuwa ametubia. Ndugu zangu, kila mwanadamu ana makosa, lakini inapotokea mwenzetu amefanya dhambi, na mwenyewe amejuta kwa dhambi lile, wewe umekwenda kuketi kwenye baraza, wamzungumza, wamuaibisha, waeleza yale aliyoyafanya, ni mojawapo wa njia za kumsaidia shetani juu ya kumpoteza mwenzako. Na ndugu zangu, ni muhimu hapa tuwakumbusha hadithi ya Mtume. Mtume asema, man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malahu, ukimwaibisha mwenzako na dhambi, ukienda wakati mahali wamzungumza mwenzako, mwizi, mzinifu kama yeye hakuna, mtu mwenyewe mtu aliwatwi kama yeye hakuna, mtu mwenyewe. Unapoketi kwenye baraza ukayazungumza madhambi ya mwenzako kwa njia ya kumtangaza na kumwaibisha, Mtume asema na wewe hutokufa mpaka yale uliyoyazungumza kuhusu mwenzako na wewe Mwenyezi Mungu akupe mtihani uyafanye. Muhimu sana ndugu zangu tujue hadithi hii. Keti barazani, mzungumze yoyote kwa madhambi yake yoyote, lakini keti ukijua maadamu lengo lako ni kumwaibisha, basi na wewe Mwenyezi Mungu hatakufumba haya macho mpaka kutokee jambo yale yale mambo na wewe uyafanye, ili na watu wengine waketi kwenye baraza wakutaje, wakuzungumza kwa madhambi yao. Hili ndugu zangu ni jambo la kwanza. Na ndugu zangu, na ndio mkisoma katika hadithi za Mtume, Mtume likitokea jambo ilikuwa hawataji maswahaba majina. Maswahaba wakifanya madhambi, Mtume akipanda kwenye mimbar hataji mtu. Utaona hadithi Mtume asema ma balu aqwami, ma balu, mbona kuna watu, mbona alikuwa hataji majina? Kwa sababu ubinadamu, mtu akifanya dhambi usimtaje jina, sema tu mbona, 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 kuna watu, kuna watu. Huu ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndugu zangu ni jambo la kwanza kwa haraka haraka katika yale ambayo zamani mwanadamu akiyafanya yuwamsaidia shetani katika kumpoteza ndugu yake Muislamu. Jambo la pili ambalo ulama wamelitaja ni kumgura mtu kwa sababu yafanya madhambi. Kuna baadhi yetu tuitakidi sisi ni wasafi. Kuna baadhi ya binadamu huitakidi kwamba mimi maadamu sitoke huda kuswali, mimi maadamu ikifika Ramadhani, ikifika Jumatatu, ikifika Alhamisi, mimi ni mtu wa kufunga. Huitakidi kwamba yeye ni mswafi, akawaona watu wengine wote ni wachafu. Ni tabia mbaya katika Uislamu ndugu zangu, ni tabia mbaya mwanadamu kujiona kwamba yeye ndiye mswafi, watu wengine ni wachafu. Bal kuna baadhi ya watu huwagura watu kwa sababu eti wale ni watu wa madhambi. Kwa mfano, ukamwona mtu yuwazungumza na mtu, ukamwona mtu hataki kuzungumza na mtu, ukimuuliza mbona fulani hakusalimia hukumjibu, akwambia mimi nimjibu mtu tariku swala. Kuhusu nini? Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha tadaitum. We maadamu waswali, muombe Mungu na yule aswali, si jukumu lako maadamu yeye haswali. Akikusalimia useme mimi sitaki salamu za mtu ambaye la. Ndugu zangu, kulifanya hili ni kumsaidia shetani kumpoteza yule bwana. Yule bwana akifikia mahali akisema, ewe, ikiwa watu hata salamu zangu hawataki kuitikia, basi wacha liwalo na liwe. Miongoni mwa mambo ambayo ulamai wametaja ni at-taksiru fi tarbiya, upungufu katika malezi. Ndugu zangu, hawa watoto hawa zamani tunapowalea na katika malezi kukawa kuna upungufu, sisi wazazi twawasaidia hawa watoto baadaye kuja kutukosea, na itakuwa sisi tumemsaidia shetani juu ya watoto kuja kutukosea sisi. Ndugu zangu, watu wapende wasipende, hata mtu akapanda akashuka, madarasa ndiyo mahali pekee ambapo mtoto akisoma huwa ana adabu zaidi kwa wazazi wake na kwa watu wengine kuliko mahali pengine popote.
Sisemi kwamba watoto wasende mashule, hata wangu enda mashule. Sisemi kwamba watoto wasende, waende. Lakini miongoni mwa upungufu wa malezi, ndugu zangu, ni kuwafanya hawa watoto umuhimu kwao ni wasome shule. Mtoto akifika masomo ya juu, mtoto akaonekana kuwa madrasa ni basi, madrasa haifai tena, mpaka mzazi ikawa yuauliza, mwanangu atawezaje kuchanganya huku masomo ya madrasa huku si atakuwa na wazimu? Nani amesema akili ya mtoto huwa na wazimu kwa sababu huwasoma shule, huwasoma madrasa? Ndugu zangu, tumeona mamia ya watoto ambao wamesomeshwa mashule mpaka wamemaliza, wamewakosea heshima wazee wao baadaye, lakini hatujaona, na kama wako ni wachache, watoto ambao wamesoma madrasa mpaka wakamaliza vizuri, kisha wakageuka wakawakosea heshima wazazi wao. Mtoto hukosea kama mtu mwingine, lakini kufikia daraja mpaka mtoto akamkosea heshima mzazi, mpaka mzazi kawa yuwajuta, kwa nini nimemzaa huyu mtoto? Kwa upande wa madrasa nadra. Kwa hivyo ndugu zangu, nazungumza na sisi tulikuwa hapa msikitini, ikiwa mutalazimisha watoto kuwasomesha shule, muwaachishe madrasa. Sisemi kwamba ni makosa, lakini ninachokisema ni kwamba nyinyi wazazi ndio mnaowasaidia watoto baadaye waje wawaone nyinyi hamufai, kwa sababu kule mnakowapeleka hakuna ile tarbia islamia ya kwamba mtoto aambiwe waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana. Kule hakuna kuambiwa ya kuwa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya. Huko hakuna, ziko huku huku ambako ukisoma uonekana wewe ni kama ukosa bahati na kama huna kazi ya kufanya. Nimalizie ndugu zangu, njia ya mwisho ambayo mwanadamu humsaidia sheitani kumpoteza mwenzake ni mume kukaa mbali na mkewe katika mambo ya tendo la ndoa, au mke kukaa mbali na mumewe katika mambo ya tendo la ndoa. Ndugu zangu, kila mwanadamu ameumbwa na hisia, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa hikma zake ameumba watu watafautiana katika hizi hisia, baina yule ambaye ana hisia nyingi, baina yule ambaye hisia zake ni kidogo. Na Mwenyezi Mungu amejalia mwanadamu akishakumaliza kula, kile chakula kikiingia katika mwili, kikijitenga, choo kikiwa kando, damu ikiwa kando, kadhaa ikiwa kando, chenye kumnufaisha mwili kikiwa kando, mwanadamu huingiwa na raghba ya jinsia, raghba ya tendo la ndoa. Natoka ndoa tuoe. Ile raghba ya tendo la ndoa mwanamume ikimuingia awe ana mke, na raghba ya tendo la ndoa ikimuingia mwanamke awe ana nani? Awe ana mwanamume. Miongoni mwa kumsaidia shetani kumpoteza ni mume ajue kwamba mke wangu yuanihitajia, na mume hana dharura yoyote, hayuko safari, si mgonjwa, hana tatizo lolote, lakini hataki kumkaribia mkewe. Au mke ajue kuwa mume yuanihitajia na yeye yuko mbali, hataki mumewe amkaribie. Ndugu zangu, ikiwa raghba haitotoka kwa njia ya halali, wataka itoke kwa njia gani? Zamani mume, na ndiyo tatizo liliyoko, mume hataki kumpa talaka mke na hataki kumkaribisha awe mkewe, amemwacha mke yuko barabarani yozunguka zunguka tu. Mtu anasema namtia adabu. Wamtia adabu vipi mtu wakati kitendo chako cha kumkaa mbali mwenzako ni njia ya kumfanya yule akipata yoyote apite naye, kisha awe amemwasi Mwenyezi Mungu? Wewe ndiye msaada ulisaidia katika jambo kama lile. Na mtu akimsaidia shetani kumpoteza mwanadamu mwenzake, na yeye ana madhambi ya kule kusaidia. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.